Hi guys, karibu tena ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo huangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazidi, na kuomba tu subscribe, like na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Huko juu kunaonja aje?
You can see it on my face. Ni happiness. Unajua nasemanga this is the only team unaisupport where you are. Yani penye Mungu anakuweka unafurahia tu. So happiness bado iko kwa sura. Ukipata fan wa Arsenal mwenye si hana furaha, huyo ni mwenye ametoka Manchester akakuja akahama huku akavaa jezi na amezoea huzuni. So Arsenal fan lazima kuwe happy always. Yeah.
Ukweli, mnainyorosha West Ham na inahakikisha Arsenal inapata point 16 zenye zitaweka juu ya table. So game imekuwaje?
Game imekuwa poa, although imekuwa ngumu kidogo, but si tunasema ngati kuwe ngumu kiasi gani, Arsenal lazima tu win. Hiyo ndio slogan yenye tunaendanga nayo, we must win. Hatujuangi kuna draw, hatujui kuna lose kwa game. Sisi kidogo kwa mind ya kila player mwenye ako bench, hata mafans sisi ni kuwin. Kama si kuwin, sisi hatuchezi football. Na mimi naweza sema game imekuwa poa. And ukiangalia squad yenye Arteta ameanza nayo ni squad yetu tunasema ilikuwa full squad, first team. And I always say so long as tumeanza na first team tunakuwa tuna win mapema. So mimi naweza sema tumecheza vizuri and to West Ham ni team yenye huwa tunapiga. I think is rare sana upate West Ham imepiga Arsenal because ukiangalia rekodi yetu unapata like tumekuwa tukiwapiga sana. So mimi hiyo game naweza sema players wameperform vizuri and sisi tumejifightia tukakuwa juu ya table. Hakuna mwenye ametufightia. Ni sisi ndio tumepiga hizi ma teams zote hadi tukakuwa juu ya table. So hapo nje nisisikie ati mtu anasema ati sijui nini alifanya nini ndio Arsenal akalala juu. Mimi nilianza kulala hapo juu hata before Chelsea na Liverpool icheze. Nilikuwa almost juu ya table. So mimi nimecheza games zangu kama Vinicius, kama Arsenal ndio tukakuwa juu ya table. Nikuulize, game ya Arsenal ilikuwa saa 11, si ndio? Kuanzia saa 1 nilikuwa juu ya table. Game ya Chelsea na Liverpool ilikuwa saa 1:30. Hao watu wamenipata kama niko juu already. So nisisikie mdomo. Yeah.
Starboy Bukayo Saka ni kama amerudi ule yenye tulikuwa tunatambua. Ameanza zile mabao zake. Basi game kadhaa hapo amekuwa ni akiwa chini kidogo, lakini tunaona bao ziko nao zijapotea. What's your take on him?
To Bukayo Saka naweza sema unajua sometimes injury huwa inaharibu players. Ukiangalia someone like Rodri huyu wa Man City. Unajua okay, after kupata Ballon d'Or next season akakuja akapata injury. Injury iliharibu talent yake. Saizi ni player mwenye team ni ngumu sana ile mtamani kumnunua. So to Bukayo I think injury kidogo kidogo imefanya amekuwa down. But I think by now ame come back. That's why unaona hata hiyo penalty yenye alipewa, hiyo penalty ingekuwa unajua England hapa hakuwahi score, hajawahi score. So I think hiyo penalty ilikuwa ya at least afungue nini yake scoring list yake, unaona? Juu hiyo penalty tungepatia Gyökeres ingekuwa Bukayo kuna goal. So I think Bukayo Saka, and I told you that Bukayo Saka hajaifanya mistake. That's why mimi nasemanga Bukayo Saka so long as ako kwa uwanja, he will also always make sure that he do something positive. So to Bukayo Saka naweza sema performance yake iko very positive sana and ameperform vizuri. Yeah, and akila na that nini this season tunajua watu wanasema ati anajituma but habebi trophy. But this season I'm sure Bukayo Saka any competition yenye tunaenda Bukayo Saka atakuwa in front wenye watabeba hiyo kikombe, hizo vikombe. Yeah.
Play man of the match.
Man of the match nitapatia leo at Calafiori. Because Calafiori amejaribu. Ukiangalia by the performance yake of the last matches hazijakuwa mzuri. But today at least ame make sure that ame do something positive again kwa uwanja and hapo nyuma alikuwa ameongoja vizuri. So today naweza patia Calafiori man of the match because unajua wengi wanapatianga man of the match wenye wamescore. But Arsenal anyone can score. Anyone can score. Hata ja goal siku moja utashtuka Raya amefunga. Yeah. So huyo ndo nitapatia man of the match. Yeah. And again before nimalizie kwa hii game ya Chelsea na Liverpool. Okay, najua sisi kama Arsenal sisi ndo tumeng'ang'ana. Lakini usione tuko juu udharau wenye umeacha nyuma. Chelsea siwezi kosa kama sijawapigia asante kubwa. Nimewamainishia kichwa nikawapigia salute kitu mmefanya. Na mimi nasemanga hivi, penye Arsenal iko ina support, mmebarikiwa juu tulikuwa nyuma yenu. Ingekuwa si mafans wa Arsenal wangekuwa nyuma ya Chelsea, wangepigwa kama burukenga. Sasa ukisikia Arsenal iko nyuma yako, wewe jua unaenda kuwin automatic. That's why mimi nasemanga siku yenye Manchester itakuja ituinamishie, itupigie salute, tukue nyuma yake kwa game yote wanacheza. Manchester watawin game zao from the date up to the end. But wakikuwa na hiyo kiburi, Manchester wakiendelea na kuwa na hiyo kiburi, hakuna siku yeyote tutakaa nyuma ya Manchester. Na wakitaka wa perform, muona Chelsea, eti Chelsea unajua wameperform hapo nyuma vibaya, alafu wakuja wapige Liverpool. Wewe ushaisikia wapi? Ushaisikia wapi? Wangepigwa kama burukenge, tu venye sisi tumebarikiwa. Hii timu imebarikiwa. Yeah.
Thank you.